Nitamuonyesha raundi hii kama mimi ni nani. Kumbe nijui kama mimi ndo mganga Ngali. Atakiona cha mtema kunde. Atajua mbichi iko wapi, kavu iko wapi.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Yaani bibi, wewe ndio ulionipa hii pete. Ndio uliniambia niitupe hiyo pete. Lakini mimi nilifanya kama bosheni jamani. Imetoka madhara pete hii. Imemua mdogo wangu. Mke wangu ameondoka kwa sababu ya hiyo pete. Leo ndo naitupa pete hiyo kwenye maji. Lakini na maumivu mimi ya kupoteza mdogo wangu.
Wawe, nimekuja kukukanya kwa mara ya mwisho. Achana na hii kesi, haikuhusu kwa namna yoyote, hujui mwanzo wake wala mwisho wake. Sasa ukiendelea kunifuatilia, nitakuonesha upande wangu wa pili na utamjua Kudabashi Nkerenge ni nani. Umenielewa?
Nisikilize wewe kijana, mimi ndo naitwa mganga Ngali, sawa? Kwanza ondoka hapa, sitaki kukuona.
Ukaniambiaje?
Ondoka nimekwambia.
Jidanganye.
Odi. Odi. Kudabashi. Ah, mpata wapi? Mume wangu.
Sasa nimekuja tu kukukanya kwamba kaa mbali na mimi. Ukiendelea kunifuatilia nitakuonesha. Uliza wenzako wananijua kwamba Kudabashi Nkerenge ni nani. Sasa haya, unajifanya eti wewe ni mganga, umelala hapo, hata kukuboja na kuboja na kushika shika hata mazaga yako naweza nikatafuna hata nkerenge zako, utanifanyaje sasa eh? Ila nimekuja tu kukukanya, nikwambie kwamba achana na mimi, endelea kunifuatilia nikuoneshe mwana mama wewe. Sasa huyo liaka eti anakutegemea wewe. Sasa nyinyi jamani, naweza nikawaoa hata wote, mmenielewa? Kaa mbali na hii kesi.
Umefuata nini hapa?
Mume wangu, nilikuja pamoja na shida na Kudabashi.
Aha. Ina maana bado mna mahusiano na Kudabashi?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo. Nimekuja tu pamoja na shida naye. Mume wangu, mbona upo katika mavazi hayo? Na huyu ni nani?
Haupasi kujua. Tulia.
Mume wangu!
Tulia.
Mume wangu! Kwani kuna shida gani?
Tulia, tulia. Utaijua shida. Umepata nini hapa?
Nishakalilia wahenga kitanda kizai haramu na ni nzito kuliko maji, siwezi kana damu. Sawa Mola ndo mpaji nami.
Yaani uchawi ni uchawi.
Uchawi si mzuri hata kidogo. Nilishaambiwa mimi pete niitupe ile, lakini da, ona sasa. Nimempoteza mke wangu, chepuko wangu kama hivi ameondoka bandani, na kikubwa zaidi nimempoteza mdogo wangu. Nilishaambiwa niitupe mapema sana ili pete isije ikaleta madhara. Leo hii ndo haya nayakuta. Sasa angalia, inaletea madhara hivyo. Uchawi ni uchawi tu, hata ukipa faida vipi lazima utakuzuja. Jamani, wenye uchawi jamani, nawasihi kila sabiti kwao mkatupe, hauna faida huo. Angalia mimi ninavyoteseka sasa hivi, nimempoteza mdogo wangu. Mdogo wangu nimemtupa mimi. Sasa nimebaki mkiwa peke yangu hapa. Hii yote kwa sababu ya kitu kisichokuwa na faida kwangu.
Mkuu! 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 Vipi?
Kudabashi alikuja hapa.
Kudabashi?
Ndio.
Alikuja kufanya nini hapa?
Amefika hapa amenitia mkwala mkubwa sana. Hapa nilikuwa nawaza kwenda kumfungulia mkatakamba huko.
Ukamfungulia mkatakamba?
Oya we mvurugano. Kisisina wata kukala wila. We Kisisina. Kisisina.
We Kisisina. Kisisina.
Oi.
Vipi ndugu yangu? O bwana Kisisina, mke wako nimemuona huku barabarani huku kapanda pikipiki, sio anaenda wapi yule? Vipi kakuaga? Au umeacha ndugu yangu, umeacha? Kisisina umeacha tena?
Ndugu yangu, na matatizo mamoja makubwa sana. Nisikilize kwanza ndugu yangu. Kisa kidogo. Tukae chini tu.
Sawa. Ndio.
Mkuu, unajua kama ukimfungulia yule kuna kitu gani katika kutokea mbele ya safari?
Bora alama kuliko fedhea.
Hata kama
maamuzi ni ya kwangu. Na wewe binti vipi?
Mkuu, huyu wakati tupo kwa Kudabashi, nimemkuta anafika kwa Kudabashi. Inaonekana hawa bado wana mahusiano na Kudabashi.
Udogo?
Ndio mkuu.
Utamfungia ndani huyu?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sifanye uzembe kama ule wa mwanzo.
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Ndio mkuu. Umemsikia mkuu alisema?
Nimemsikia. Mchukue huyu kamfungia ndani.
Mizimu, nimekuja hapa mimi. Nataka mnisaidie jambo moja. Kuna mambo yananisumbua sana. Kuna kijana anaitwa Kudabashi, ananichanganya sana kwenye hii dunia. Sasa nataka nimfungulie huyu mkatakamba hapa kanisaidie jambo langu. Na kiukweli niliapa miaka mingi sana sitamfungulia huyu kwa sababu alikuwa mtovu wa nidhamu. Naomba mnisaidie leo niweze kumtoa hapa huyu akanisaidie mambo yangu. Mkatakamba nimekufungulia hapa. Nataka unisaidie jambo moja. Kuna kijana ananisumbua sana kwenye hii dunia. Anaitwa Kudabashi. Nataka ukanifanyie hii kazi kwa uadili mzuri tofauti na mwanzo. Sawa? Nataka ukanikamatie. Awe amekufa au mzima umlete hapa, sawa? Ondoka. Kudabashi. Mwisho wake umefika sasa. Amenisumbua kwa siku nyingi sana. Nashukuru sana mizimu yangu kwa kunisaidia.
Shemeji, ukanielewa? Kuna jambo kubwa sana liko nyuma ya panzia ambalo nitaomba msamaha kwamba umeingia wenye vita umeikuta iko katikati. Umenielewa? Lakini kwa muda huu unatakiwa unisikilize mimi, kitu gani napanga, kitu gani nasema. Ukanielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Wachawi wote wenye hiki kijiji wanakufuatilia. Sawa? Mimi nipo kwa ajili ya msaada wako. Sasa nachokuomba ni kitu kimoja, upate maelezo yangu. Sawa?
Sawa.
Nitakuweka wenye mti hapa kwa muda. Naenda kupambana nao. Ninapoimaliza kazi nakuja kukufungulia.
Nisikilize kwa umakini. Nimeamua kumfungulia mkatakamba anisaidie kazi. Sawa?
Unasemaje mkuu?
Ulivyosikia ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo kazi yako ulisema ndio umeitimiza kweli mkuu? Na umemfungulia kweli?
Aswa.
Hivi mkuu, hujui kwamba ukimfungua yule mkatakamba madhara gani atakayotokea mbele ya safari?
Target yangu wamalize wachawi wote wenye kijiji hiki. Ukanielewa? Utakuwa salama kabisa. Sawa dada? Ukanielewa?
Sikiliza nikwambie kitu. Ujui alichonifanya mimi Kudabashi. Sawa?
Hata kama mkuu. Sawa, tutaona.
Mkatakamba nakuja kumaliza kila kitu. Umeona kazi ya mkatakamba hiyo? Safi sana mkatakamba. Nilikuwa nahitaji kasti kama hii hapa. Umenielewa udogo?
Umeona umefanya cha maana sana eh?
Kwenye hili mimi sitaki kuingiliwa. Sijui umenielewa? Wanaliaka.
Naam mkuu.
Kazi imeenda kuisha sasa.
Na mimi ndicho kitu nilikuwa nakisubiri sana hiki kitokee. Maana huyu alikuwa anapinga sana kazi yetu isitimie kwa wakati.
Udogo.
Naam mkuu.
Huyu utamfungia ndani kwa mwenzake, sawa? Sasa huyu tutaenda kumfungia kule kwenye kilinge chetu, sawa?
Sasa nimefanikisha kila kitu na lengo langu sasa linaenda kutimia. Kila siku nahitaji kutimiza kazi yangu na sitimizi kwa wakati. Kudabashi, habari yako sasa imekwisha.
Dosari, bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Una moyo.